Naam, ndugu mtazamaji wa MTU POA Online, naitwa Salvatore Joseph kutoka MTU POA Online. Roy, tuko na interview na mchezaji wa klabu ya Simba, Oppah Clement Sanga. Oppah, hongera kwa mchezo.
Asante.
Kwanza mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
E bana, sisi tuna focus na dabi kuelekea dabi kati yenu dhidi ya Yanga Princess. Unadhani ni wapi ama ni sehemu gani ambayo mnakwenda kuwawini Yanga pengine?
Mwalimu ndo anayejua ni sehemu gani. Kwa hiyo sisi hapa tulichofanya wachezaji tunamsikiliza mwalimu ndo tutajua tutaenda kufanya vipi katika dabi.
Kwa sasa mashabiki wengi wanakwenda kuzingatia soka la wanawake na Simba ina fan base kubwa sana. Wewe kama mchezaji wa klabu ya Simba unawaahidi nini mashabiki kuelekea dabi?
Waendelee kuiamini timu yao, wajitokeze siku ya dabi, naamini hatutawaangusha.
Msimu uliopita tumeona ulikuwa na mashindano makubwa baina yako wewe na Aisha Masaka katika kuwania kiatu cha ufungaji bora. Msimu huu pia naona dalili ziko hivyo. Wewe unadhani unaweza kuchukua kiatu hiki ama itakuwa tofauti?
Kama mfungaji kazi yangu kufunga, kwa hiyo nahakikisha kila mechi nafunga, mechi zitapoisha ndio itajulikana.
Okay, nikutakie kila la heri.
Shukrani.
Asante sana. Habari yako?
Safi, kwema kabisa.
Kwema. Pole kwa mchezo, hongera pia.
Namshukuru Mungu na asante.
Mmepoteza game ya tatu mfululizo. Unadhani ni kipi kinachosibu kuonekana kama mnakuwa pengine wabovu au hasa ni nini kwa wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza game tatu na bahati mbaya au nzuri zote tumepoteza, lakini kadri tunavyozidi kucheza tunazidi kuimprove. Kila siku tunazidi kubadilika. Na imani tutafanya vizuri katika game zinazoendelea. Tuko vizuri, sio wabovu, ni wachezaji wazuri, tunajiamini, lakini makosa tu hapa na pale ambayo yanasababisha tunapoteza. Kwa hiyo game zinavyozidi kuendelea na sisi tunazidi kuimprove na tutafanya vizuri.
Wewe kama kapteni unadhani ili uendelee kufanya vizuri zaidi kipi kipungue au kipi kiongezeke?
Kwanza kujiamini kwa wachezaji. Unajua huwezi kucheza mpira bila kujiamini. Na ubaya au uzuri wa wachezaji wetu wengi bado confidence haijakuwa sawa, lakini tunao uwezo wa kucheza na timu yoyote na tukafanya vizuri. Kwa hiyo tukijiamini, kila mtu akijua majukumu yake, basi tutafanya vizuri.
Lengo ni mashabiki waamini katika soka la wanawake. Wewe kama mchezaji una lipi la kuzungumza kwa mashabiki ili waamini katika soka la wanawake?
Kwanza mpira ni mpira, hauna wa kike wala wa kiume. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana. Miaka hii miwili imekuwa na mabadiliko makubwa sana kwa mashabiki. Mashabiki wanajitoa, wanaingia uwanjani, haijalishi bure au na hela na kiingilio, lakini wanaingia uwanjani kuangalia soka letu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, ligi yetu inazidi kuwa nzuri na mashabiki wanazidi kujitokeza kutukubali katika hiki tunachokifanya.
Naweza kukufahamu mimi lakini mashabiki wasikufahamu. Unaitwa
Naitwa Zainab Said Kambi.
Zainabu Saidi Kambi.
Ndio.
Nikushukuru kwa muda wako mzuri.
Shukrani.
Asante sana.
Asante sana.